Malo anajiangusha, lakini mwamuzi anasema ni mpira wa faida. Abdul Suleiman Sopu, macho ya mwamuzi yametosha kumpa onyo. Kwa wale ambao wamekaa na aina fulani hivi ya wamama wa kizamani zamani, kuna jicho ambalo akikutazama ni aheri azungumze, hasa kukiwa kuna wageni, au aheri akukanyage kidogo. Nyanyua mpira moja mrefu huku, wanaokoa Stars. Pascal Msindo anapoteza. Ibrahim Bacca poteza mpira ule, Techus wanatengua stendi watu. Mzinze naye anatenguliwa huku, yupo chini Clement Mzize. Ondoka kule, mpira moja mrefu huku, Dickson Job anaondoa. Wale ambao walikuwa wanatazama na mama mmoja anaweza kukata jicho moja ukatamani bora aseme tu tumalizane kuliko lile jicho. Mara nyingi majibu yake huwa ni usiku mkimaliza kula. Nyanyua mpira moja mrefu, kuta mama anamshtakia baba, usimwone wewe mwanao mchana alifanya hivi alafu akanibishia mbele ya wageni.
Na hapo ndipo wakati unapokuwa mgumu.
Sasa baba ndo anachukua maamuzi. Nyanyua mpira moja mrefu ndani huku umeokolewa. Mudathiri anasukumizwa. Ni mpira wa madhambi kuelekezwa kwenye lango la timu ya taifa ya Burkina Faso.
Kwa
Tazama, alienda kupamiana hapa Mudathiri na mwenzie Abdul Suleiman Sopu. Dakika 11 asalia kuhitimisha 90. Rais wa FIFA, rais wa CAF, kumradhi, rais wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika, Patrice Motsepe, bilionea na tajiri kibopa mkubwa. Yaani anavyotembea hapo ione pesa tu. Ana pesa, inawezekana mpaka hajui wapi kwingine kwa kuipeleka. Cheza vizuri huku. Miliki vizuri sana kabumbu vijana wa Burkina Faso, ondoka vizuri sana, ameingia hivi punde Kabore. Ibrahim Bacca, lala vizuri huku. Mudathiri, Idi Nado. Nado anataka kujitetea na mbio. Kwa control mpaka nje.
Dakika 10 za kucheza. Kumekuwa na nidhamu kubwa kwenye safu ya ulinzi ya Taifa Stars. Kumekuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo hilo, lakini bado huoni nafasi ambazo zimekuwa zikitengenezwa kwa upande wa Burkina Faso.
Tanzania mashuti 19 dhidi ya 7 ya Burkina Faso.
Mashuti 10. Yes, kabisa.
Mengi ni ya Faisal Salum Abdullah Feitoto. Miliki vizuri Kabore. Stars wanampisha, naenda kama naenda sebuleni kwake tu. Ondoka vizuri kwenye umiliki wa mpira. Kabore anachelewa. Idi Nado. Job wanapoteza. Job tena. Faisal Salum. Kibao kata kile kimefika, pasi ya Mzinze imekuwa ndefu sana. Mpira unakatika na kwenda nje. Anaandaliwa Lusajo Elukaga Mwaikenda kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu. Siju kashangaa Kapombe akapelekwa winga, Idi Nado akaitwa nje. Siju kashangaa.
Kabisa, umesikia?
Kilichokuwepo sasa hivi ni ile kuuma meno. Dakika 9 za Stars kupambana, dakika 9 za Burkina Faso kutafuta chochote, na dakika 9 za Watanzania kuzidisha dua. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mpaka sasa hivi yupo upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Na ukifika mwaka wawe kufanikiwa, kama Mungu akiamua kukunia nazi, hata ukishika jiwe linakuwa dhahabu. Anawaambia twende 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 twende, Papus Watara. Pascal Gaudence Msindo ameingia, vikao vimekuwa ni vingi. Bagwen anakwenda kucheza mpira ule, jazi nambari 7. Bagwen Gayena Kautuma, lakini baadaye pia akaingia Malo pamoja na Kabore. Anayekwenda kucheza mpira ni Bagwen, sura ya kisultan, wacha tuone. Lakini pia yupo Malo mbele ya Dickson Job. Vimo vyao. Nyanyua mpira moja mrefu huku, gonga kichwa kile, mpira ule unakatika Unakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Goalkeeper anaambiwa afanye faster faster, biashara iishe mapema. Wanaocheza hapo ni timu ya taifa ya Tanzania. Nilikwambia Idi Suleiman Nado anakwenda nje, anaingia Lusajo Lukaga Mwaikenda. Nilikwambia mapema kinachopigwa sasa hivi ni effective lock, ama wanasema perpendicular defensive.
Kabisa. Anachokifanya Hemed Suleiman Morocco ni anakwenda kupack bus. Nakumbuka enzi za Jose Mourinho. Hiki ambacho anachokifanya ni kwamba anakwenda kuzuia zaidi kuliko kushambulia. Dakika 7 za kucheza.
Mpira mrefu, kichwa kizuri, kichwa kingine, lakini haikufanikiwa. Kabore cheza vizuri na Jaro. Khalifa ondoka vizuri sana Malo. Kabore anapoteza mpira. Fei Toto. Fei ameamua kuwapima watu mbio. Nyang'anywa mpira ule na Malo. Ondoka vizuri sana Kabore.